Ya haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine, saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Ya niongee kidogo sana, nizungumzie tu jambo ambalo nililiona kwenye mitandao ya kijamii kwa siku chache zilizopita, na baada ya hapo hapa katikati nikawa kuna vitu naendelea navyo nilishindwa kulichambua au kulidadavua. Kiufupi nijaribu kuliongelea jambo hilo. Niliuona ushuhuda wa mzee Askofu Mwaisabila akiwa anaelezea yale ambayo yalimpata Askofu Moses Kulola na mpaka pale ambapo alikamatwa akawekwa gerezani na baadaye hadi kuja kufariki alikuwa anahojiwa. Sasa kuna jambo hapa nataka ni kujulishe kuhusiana na maandiko, Biblia na historia. Unajua, mtu mmoja alicomment kwenye ile clip akasema mambo ya historia za TAG na EAGT achana nazo. Hizo historia za Kulola na Emmanuel Lazaro achana nazo. Lakini hata Biblia yote ni historia. Tukiwasoma wana wa Kora ni historia, tukimsoma Musa ni historia, tukisoma kina Kalebu ni historia. Tutaje nini kwenye Biblia ambacho sio historia? Yesu yungali bado yuko hai mpaka sasa, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, ni historia. Tunasoma hadithi zake, namna ambavyo Mungu alitembea naye kwa nguvu, kwa uwezo, kwa maajabu. Sasa kuna jambo moja nataka ulijue. Ndani ya wakuu wa dini, ndani ya wakuu wa dini kuna roho ya shetani mkubwa sana wa kuzimu kabisa yule. Najua ni klipu ambazo wengi mnaweza mkatukana, lakini natafakari sana kwa nini wakuu wa dini wanakuwa wanafanya haya. Mimi nataka nikwambie, yako baadhi ya mambo hata ukinitukana kwenye klipu kama hii, utanitukana kwa ubishi wako, lakini kama kweli wewe ni binadamu wa kawaida, mambo haya ukiyapima kwa ubinadamu wa kawaida kabisa, utasema kweli huyu ni shetani. Utakubaliana huyu ni shetani, tena shetani kabisa wa kuzimu yule. Nisikize vizuri. Kwenye ule ushuhuda nilijifunza jambo fulani pana sana, na nikapata kujua kwa nini mchungaji Mbarikiwa sasa anapitia vifungo na mateso haya. Wakati mchungaji Moses Kulola anafukuzwa, Askofu Moses Kulola anafukuzwa Arusha, mchungaji Mwaisabila alimuita Mbeya kwamba nimeandaa mkutano Mwanjelwa, njoo. Sasa alipomwita Mbeya, Askofu Kulola ametoka kufukuzwa Arusha, anaenda Mbeya kuhubiri mkutano. Wale waliomfukuza Arusha wanaenda Mbeya kwa RPC kukodi polisi wakatawanye mkutano. Nisikize vizuri maelezo yangu. Ikiwa kweli wale waliomfukuza walimfukuza kwa nia njema, kwa nini huyu mtu anapoenda kuokoa watu, watu waache dhambi, wao wanaenda kukodi polisi wakavuruga yule mkutano? Maanake hao watu ni yani wana roho ya shetani, wanataka wale watu waendelee kufia dhambini. Hebu niambie, mtu ambaye hataki watu wahubiriwe ili watoke dhambini, huyo ana roho ya nani? Ana roho ya Mungu, ana roho ya shetani? Unaweza kweli ukawa una wokovu na una roho wa Mungu, halafu mtu akawa anahubiriwa aokoke, wewe ukasema anaenda kutawanya ule mkutano. Unaweza ukawa umeokoka wewe? Unaweza ukasema umeokoka wewe? Mimi nawaambieni, ndani ya wakuu wa dini kuna shetani mkubwa sana. Kuna shetani mkubwa sana sana sana. Na ndio maana dini sasa kimekuwa ni kichaka fulani cha kutunza watu wenye roho mbaya wanaopanga mipango na mikakati ya kuumiza, ya kuua, ya kutesa ndugu zao wanaohubiri wokovu. Mimi ndani ya ushuhuda sikuona haja yoyote, sikuona haja yoyote ya Askofu Kulola kwenda kutawanywa mkutano wake.
Mbeya, ati kwa sababu wao kama wameona yeye hafai kanisani kwao wamwache aende huru. Sasa wakati fulani nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao wagumu sana kumwelewa mzee anaposema labda Ramsey alimfukuza, alienda kwa Lipsi PCT. Nilikuwa nashindwa kuelewa. Kwa ushuhuda ule nimeelewa zaidi ya kuelewa kwamba hao kuwa dini ni mijitu fulani ina roho mbaya sana, ina roho za kishetani. Acha, kwa sababu kama wewe mtu anawahubiria watu watoke kwa shetani waokoke, wewe unaenda kuvuruga mkutano, we nani wewe? We shetani tu uliyevaa kola ya askofu, shetani mkubwa, mwana wa joka uliyevaa kola ya askofu, farisayo tu. Ha, tuko kwenye safari. Mimi niwaambie, historia zinakuwa zinatupa rekodi nzuri, zinakuwa zinatupa rekodi nzuri. Historia za kina Emmanuel Lazaro na waliowafanya zinakuwa zinatupa rekodi nzuri, na huenda sisi tutaanza kuunganisha kwamba kwa nini na yule mchungaji aliyemwendea Mbarikiwa kule, yule toka 2019, muda mrefu sana, kama miaka miwili hivi hajaingia mle gerezani. Alivyoingia tu Mbarikiwa naye akaingia, akaanza kukodi watu mle wamchafue Mbarikiwa, akaanza kuongea maneno ya vijembe, umekuja humu ndani ili tukufundishe ushike adabu. Kwa nini awe ni mchungaji tu atie jina? Tuliouliza, tuliohoja mkujibu. Nina mashaka sana na hii nembo yenu hii TAG, nina mashaka sana, huenda ni miongoni mwa sinagogi la kishetani. Mimi niongee kweli, nafahamu kweli mko watu mmefanya kazi kubwa ndani ya kanisa, lakini nafahamu katika msafara wa mamba na kenge wamo. Hao kenge ni vema wajulikane kwamba ni kenge. Hao kenge naamini hao ndio wanaoweza wakawa wanapelekea watu wa Mungu wateswe. Sasa hao kenge ni vema mngeweka wazi, kwa sababu dawa ya chawa ni kumwanika juani akimbie hiyo nguo. Au kenge ni vema muweke wazi, ili mnaobaki mbakie watu mnaojulikana kabisa, ninyi kazi yenu na taabu yenu iko hapo kuokoa, lakini sio hao ambao kazi yao tu inakuwa ni kutengeneza vitimbwi fulani, kufanya amna, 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 amna. Siamini kama hiyo ni roho ya Mungu hata siku moja, na utakuja uniaminishe, utakuja uniaminishe. Ule ushuhuda umenipa kufahamu makanisa na wachungaji na maaskofu kwa namna tofauti sana, kwa sababu pale Mwaisabila amempigia simu Kulola, Kulola anasema hao wanataka kuniua. Unapata kuona leo hii tukilalamika Mbarikiwa watu wanataka kumuua, sema nani atakuua? Wa kwanza wanaotaka kumuua ni wakuu wa dini. Yaani pamoja na kusema sio kuna, lakini wakuu wa dini nao wamo, hila yao imo, kwa sababu wakuu wa dini ndo hata enzi za Yesu walienda kumfuata Pilato kwamba Bwana huyu Yesu asulibiwe, amemtukana mfalme na Torati. Ni wakuu wa dini. Pilato kama Pilato hakuwa na shida, angalau Herode ndio alikuwa na shida, lakini Pilato hakuwa na shida hadi alilazimika anawe maji. Lakini wakuu wa dini walimshinikiza, ah, huyo Yesu bwana mtu mbaya, kwa sababu ukifikiria hata yale maneno kwamba huyo hahubiri Injili, jibu la wazi mara nyingi, kwa mfano utawala huu ni watu Waislamu, hawajui dini, hawajui Injili. Kwa hiyo wanaomwambia kwamba hubiri Injili ni wakuu wa dini wao na hila yao na roho yao mbaya, ndo hubiri Injili huyo, yani huyo bwana angewa. Hapana, hapana, hapana. Mimi nachoambia watu wa Mungu, ndani yenu wakuu wa dini yuko shetani mkubwa sana, na saa inakuja ambayo shetani huyo atakuwa wazi. Saa inakuja ambayo shetani huyo atakuwa wazi. Sema tu kwamba sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, ionyesheni mapito yake. Tukutane tarehe 12 kwenye mahakama kuu ya Mbeya pale jirani na chuo cha Mzumbe kwenye rufaa ya kesi ya Mbarikiwa. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.